Naam, wana ukuu wa Mwafrika, Saudi Arabia imeelezwa tena kuendelea kuisaidia Israeli katika mauaji haya yanayofanyika pale Gaza. Na ninaongea hivi sio kwa sababu ya masuala ya kidini, hapana. Hapa hatupo kwenye dini, ila tunachambua kuhusiana na mambo yanayoendelea duniani ama watawala wanaoendelea duniani, ukiachilia mbali mambo ya udini, kwa sababu wengine wanadhani kuwa labda tuko hapa tunachambua kwa sababu ya udini. Nafikiri hilo linaeleweka, lakini wanawachambua wale watawala wanaotawala katika haya mataifa yao ama hizi serikali zao. Na ndio maana na rafiki yangu mmoja pamoja na ndugu zetu wengine wako kule Pemba, ndugu Halid, yeye anaongeaga siku zote, anasema mbona sisi Waislamu tunamkubali Kim Jong Un na yule sio Muislamu, namkubali Vladimir Putin sio Muislamu, tunamkubali Xi Jinping China sio Muislamu, lakini kwa nini tunamkataa Saudi Arabia? Kwa sababu sasa matendo yake yamekuwa sio ya vile. Kwa maana yake nataka hili lieleweke. Lakini ukiangalia hata sisi Wakristo, kwa sababu mimi ni Mkristo kwa dini yangu, hata sisi Wakristo tunamkubali sana Ayatollah Said Al-Khamenei ambaye ni kiongozi wa Iran, lakini sio Mkristo yule. Kwa nini? Kwa sababu tunaangalia ule utawala, wale watawala. Kwa hiyo naomba tusiweke masuala ya udini. Tukianza kuweka masuala ya udini tunakuwa blind, tunakuwa vipofu, yani tunapofushwa, hatuwezi kuuona ukweli. Hata kama ukweli upo hatuwezi kuuona. Kwa ndio maana kwa naomba hili lisichukuliwe kama tunafanya uchambuzi au mimi nafanya uchambuzi kwa kuataki mtu sijui dini. Hapana, siko hivyo. Mimi nachambua kutokana na watawala. Kwa hiyo sasa tuko hapo Saudi Arabia kwa huyu bwana ambaye ni mwana wa mfalme, anajulikana kama Mohammed bin Salman au MBS kifupi chake. Kwa hiyo huyu amekuwa akishirikiana kwa ukaribu sana na taifa la Israel. Amekuwa akishirikiana kwa ukaribu sana na Benjamin Netanyahu kwa namna ambavyo hii operation ambayo Netanyahu alitangaza ya Gaza, lakini matokeo yake yamekuwa ni mauaji yasiyokuwa ya kawaida. Na mengine nitakuja kukuambia mauaji ya hivi karibuni mpaka waandishi wa habari na wao na wao. Kwa hiyo hiyo nitakuja kukuambia baadaye. Lakini ni kwamba meli mbili ambazo zilikuwa na silaha kutokea kwenye bandari huko Italy, katika nchi ya Italy, meli mbili, kwa sababu hii ni taarifa ambayo ipo na vyombo vya habari vya Kiarabu vimeitoa hii taarifa, ambayo taarifa hizi sasa kwa bahati mbaya sana Netanyahu anaita hizi ni propaganda za vyombo vya habari. Yeye Netanyahu hakuna mauaji yoyote aliyoyafanya pale katika ukanda huu wa Gaza. Ni ajabu kweli kwa sababu okay, hayo tuyaache kwanza. Kwa hiyo sasa kule Italy sasa meli mbili ambazo zilikuwa zimebeba silaha, zimebeba mizinga, zimebeba risasi, na wale wakaguzi pale bandarini kuzikagua, kwa sababu meli hizi ni za Saudi Arabia, zilikuwa na safari kutokea huko, kutoka kwenye kiwanda cha kutengeneza silaha pale Italy na kwenda kuzipeleka nchini Israel. Na kumbuke ni wakati huu ambapo Israel ametangaza kuichukua Gaza, kuimiliki Gaza, yani kwa maana kuwa anataka awaondoe hawa Hamas alafu aweke utawala wa kiraia pale. Kwa hiyo ni kwenye wakati huu, na zile meli sasa wakaguzi walipoingia ndani wa ile bandari pale Italy, walipoingia ndani kwenda kukagua, wakakuta ni silaha ambazo silaha hizi, meli hizi moja kwa moja zinapelekwa Israeli, wakawa wamezizuia meli hizo. Wakasema sisi hatuwezi tukawa ni sehemu ya mauaji yanayoendelea katika ukanda wa Gaza. Hawa ni wa Italy. Italy ni wazungu, lakini ukumbuke huyu Saudi Arabia ni Waarabu, ambao Waarabu hawa tunaita wamesaliti Waarabu wenzao. Ndio maana nimekuwa nikiongea sana hapa kuwa hakuna watu wanafiki kwenye hii dunia kama Waarabu. Waarabu ni wanafiki to the maximum. Yaani wamewasaliti Waarabu wenzao. Kumbuka wanaopelekewa hizi silaha kwenda kuuliwa ama kwenda kuuawa ni Waarabu wenzao, lakini wamewasaliti. Hii ni Saudi Arabia, ukumbuke nakwambia. Na Saudi Arabia hii, labda nikukumbushe, nikurudishe nyuma kidogo, miaka kama miwili iliyopita, Marekani walikuwa wametuma silaha kwenda Israeli kwa ajili ya hivi vita vinavyoendelea hapa. Walikuwa wametuma hizi silaha ziende Israeli, lakini zilikataliwa zile meli mbili za hizo silaha kupokelewa kwenye nchi ya Hispania, kwa sababu Hispania walisema hawawezi wakawa ni sehemu ya umwagaji damu ambao utawala wa nini wa Kizayuni unamwaga damu pale kwa Wapalestina. Kwa wakasema hatuwezi tukawa ni sehemu ya, lakini baada ya kukataa, maana Hispania walisema na kama zikifika hapa kwenye hii bandari tutataifisha hizo meli, na baada ya kukataa basi meli zile zikaondoka zikaelekea moja kwa moja mpaka Moroko, na zilipofika Moroko zikapokelewa. Baada ya hapo sasa zikapelekwa moja kwa moja mpaka Ashdodi uko upande wa Israeli na kuendeleza sasa hizi haya mauaji ya kimbali ambayo yanaendelea pale katika ukanda wa Gaza. Ni hawa Moroko. Na unakumbuka kuna makundi ambayo yanashughulika na baadhi ya vitu. Mfano kuna kundi moja ambalo wanaliita wanalitaje bwana? Ni kundi ambalo nisemeje, ni kitengo ndani ya jeshi la IDF. Nimesahau jina lake, sio nahitaji bwana. Lakini ni kitengo ambacho kitengo hiki kilionekana kuua watumishi wa hii misaada ya kibinadamu kutokea Umoja wa Mataifa. Kiliua watu 15. Imagine watu hao wa misaada hii ya kibinadamu ambao wanapeleka misaada pale, kikawaua hiki kikundi cha ni kitengo ndani ya jeshi la Israeli, na hiki kitengo kikaonekana kikifanya mazoezi na wanajeshi wa Moroko. Kwa ndio maana nakuambia sasa kuwa unaona Waarabu the way walivyo, unaona wanavyowasaliti Waarabu wenzao, unaweza ukaliona kwa namna hiyo. Lakini inachotushangaza au kinachotushangaza ni kitu kimoja. Mfano nilikuambia hapa kuhusiana na Saudi Arabia, waliweka sheria kuwa mtu atakayeisema vibaya serikali hii ya Benjamin Netanyahu kwa haya yanayoendelea pale Gaza, basi mtu huyu atachukuliwa pasina shaka na kufungwa gerezani. Hii ni Saudi Arabia. Ndani ya Saudi Arabia ukiisema hii serikali ya Netanyahu vitendo wanavyovifanya, basi utachukuliwa upelekwe ufungwe gerezani. Ili hali Israeli kwenyewe kuna watu wanaisema vibaya serikali hii ya Benjamin au utawala huu wa Benjamin Netanyahu, wale watu hauoni hata ukiona kwamba serikali ya Israeli na wachukue iende kwa wafunge, lakini Saudi Arabia unaenda kufungwa. Iko hivyo. Lakini sasa kitu kimoja ambacho tunakishangaa kwa Saudi Arabia, inaonekana hawajifunzi kutokana na vita vya Urusi na Ukraine, vile ambavyo wazungu wamesimama kwa mstari mmoja na Volodymyr Zelensky katika kuhakikisha kuwa wanamsapoti mpaka mwisho. Mpaka kumbuka tarehe 15 ambayo ni Ijumaa itakuwa ya wiki hii, ndipo ambapo kutakuwa na kikao kitakachofanyika baina ya Vladimir Putin, rais wa Urusi, na Donald Trump, rais wa Marekani, kule Alaska, katika jimbo la Alaska. Lakini angalia wazungu wa Ulaya wamekuja pamoja wote kwa sababu ya kauli ambazo Donald Trump alikuwa akiziongea, lakini wamekuja pamoja wanasema hapana, na wao wanataka wahusishwe kwenye hayo mazungumzo, hawataki kumuacha mshirika mwenzao ambaye ni Volodymyr Zelensky ambaye ni mzungu mwenzao. Lakini angalia hawa Waarabu, hususan hawa wa Saudi Arabia kwenye huu utawala wa Mohammed bin Salman. Nenda kaangalie the way wanachokifanya. Okay? Kuna watu kutoka Yemen kule walikuwa wanavuka waje ukanda huu wa Gaza katika kuwasaidia Wapalestina wa Gaza na haya mashambulizi ya huu utawala wa Benjamin Netanyahu, lakini uwezo kaamini ni Waarabu hawa kutoka Saudi Arabia ndo walianza kuwaua wale watu wanaotoka Yemen, wale Waarabu kutoka Yemen waje wawasaidie Waarabu wenzao huku kupigana, kupambana na Israeli. Lakini ndivyo hivyo sasa huo nini huo? Niseme hawa Waarabu the way walivyo ndo tabia zao hizo. Na kumbuke tulikuwa tunasemaga siku zote katika historia kuwa Waafrika hatukuwa na roho mbaya, lakini hizi roho tumerithi kutoka mahali fulani, na huko mahali tulikorithi ni kutoka kwa Waarabu, ambao Waarabu hawa kama unavyojua siku zote wao ndo walikuwa wafanyabiashara wanaokuja kununua, amini, kuchukua watumwa huku na kufanya biashara, kuwauzia nini? Kuwauzia wazungu. Yaani wakuja kuchukua Waafrika huku kwenye biashara ile ya utumwa wanawauzia. Kwa hizo roho mbaya tumejifunza kutoka mahali fulani, na huko mahali ni kwa Waarabu ambao hawapendani hata kidogo. Ndo hawa Waarabu sasa unaona, maana kumbuke baada ya kumekuwa na pia tuhuma mbalimbali Kwa sababu hii Saudi Arabia imekuwa ikiisaidia Israeli. Kuna kipindi Israeli walikuwa wameishiwa risasi, wana upungufu, sio kuishiwa by the way, wana upungufu wa risasi kwa sababu Marekani ndio ambayo ni mshirika mkubwa sana, ni washirika hawa kati ya Israeli na Marekani. Na Marekani pamoja na Ulaya walikuwa wako bize wao kufadhili vita hivi vya Ukraine, kumpa silaha Zelensky. Kwa hiyo wakajikuta silaha zimepungua, hasa hasa risasi. Risasi hizo wakakuta zimepungua, wakajikuta zimepungua. Na baada ya kujikuta zimepungua, kwa hiyo ikabidi Saudi Arabia sasa ndiyo aanze kupeleka risasi upande wa Israeli, risasi ambazo ndizo zinageuka kuja kuwaua Waarabu wenzao. Sasa hebu niambie. Ndio maana nikasema hapa hatuongei masuala ya kidini, no, tunaongelea tu kuchambua vita vinavyoendelea duniani au migogoro inayoendelea duniani. Lakini hii yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kumbuke, wanaofanya huyu Mohammed bin Salman pamoja na haya mataifa ya Kiarabu ambayo yamekubali kusalimu amri, wote hawa wanafadhiliwa. Yani wanapata ufadhili na kufanya biashara na mataifa ya magharibi. Kwa hawawezi wakakataa chochote kitakachoongelewa na mataifa ya magharibi, lazima watakifuata. Na nakumbuka juzi juzi hapa Donald Trump alikuwa pale Saudi Arabia, akawaambia Saudi Arabia, tumewekeza sana kwenu na nyinyi inabidi mje muwekeze kule, ndio biashara tutafanya vizuri. Saudi Arabia wakatenga dola za Kimarekani bilioni 5 kwenda kuziwekeza Marekani. Kwa hiyo hilo hauwezi ukashangaa, lakini wameisaliti, wameikana jamii ya watu wao, Waarabu wenzao, ambapo kuanzia miaka ya nyuma sana, manake wasingeishawishi hii Palestina kuwa kubalianeni na hiki ambacho ili taifa limekuja kuanzishwa hapa. Wao walisema tuko nyuma yenu, tutapambana, tuhakikishe tutawatoa Wayahudi. Matokeo yake wameiacha Palestina peke yake ndio inapitia haya madhira ambayo wameendelea kuyapitia mpaka sasa. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo, ndugu zanguni. Asanteni sana.